Hivi jamaa namuingiaje?
Haya, mambo poa, karibu.
Mambo. Asante.
Niambie.
Samani kaka. Simu yangu kidogo ina shida, WhatsApp sielewi, kila nikiingia inajitoa yenyewe.
Inajitoa yenyewe.
Eh.
Okay. Yaani ulikuwa unahitaji labda mimi nikusaidie nini?
Nitaka unisaidie kama inawezekana unirekebishie.
Umesema ina nini?
Yaani nikiingia WhatsApp inajitoa yenyewe.
Na hiyo ni kui update. Mara nyingi zinakuwa hivyo. Unatakiwa update. Yaani ingia unaweza usifute. Unaweza kui update, yani kwamba unajua kila kitu kinakuwa na nini ile expire date, sijui wanahitaji zile hivyo.
Natakiwa mimi sielewi, unaweza kunisaidia?
Una internet?
No, hapa sina internet lakini nyumbani nina wifi.
Unaishi wapi?
Ni mtaa wa pili tu hapo.
Unasema ni wapi?
Hapo mtaa wa pili.
Okay. Sio mbali.
Sio mbali.
Okay. Naweza kwenda. Haya, twende. Karibu.
Samahani, wewe ni mwenyeji wa mtaa?
Mimi ndio nakaa kama nyumba ya tatu nyuma.
Nilikuona.
Kweli?
Nilikuona. Karibu. Mbona kaa mbali?
Hamna tu.
Karibu.
Usijali.
Kicha tu usijali. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Umesema kuna wifi?
Ya, ipo karibu.
Okay.
No, usikae huko.
Ha?
Njoo kae hapa karibu.
Acha tu nikae hapa.
Hapana, please, naomba ukae hapa kwa sababu ukinielekeza nataka nijifunze ili kesho nisikusumbue tena.
Kweli? Sawa.
Karibu.
Umesema kuna wifi?
Ya, wifi ipo. Ngoja kwanza niunganishe.
Peke yako hapa? Oh. Makubwa.
Ya, ni pazuri sana. Tayari.
Okay, sasa hapa naona unakuja huku kwenye Play Store, kwenye Play Store.
Wapi?
Kwanza na kitu cha maji, unaweza kupata maji ya kunywa?
Ya, hamna shida.
Kweli? Basi sawa. Mimi naendelea kukuwekea sawa.
Dakika moja.
Okay. Mtoto mkali. Alafu ana mume wala anaishi peke yake hapa.
Huyu kaka nimempenda kweli, ni ujanja wangu wote. Mwisho wa siku nimefeli hapa. Ngoja. Pole.
Yeah, tayari alafu simu yako.
Asante. Karibu.
Asante. Asante.
Tayari? Kweli.
Yeah, you're welcome.
Asante. Thank you. Oh, Mungu wangu nimejisahau. Sorry.
Ah, no, usijali, usijali.
Sorry. Nimejisahau samahani.
Yeah, usijali.
Okay, asante sana.
Usijali. Ulisema unaitwa nani?
Mimi Truda.
Truda.
Yes.
Sawa. Umeona sasa hivi hapo haina tatizo lolote.
Yeah, naona iko sawa.
Wacha nimalize kwenye maji niweze kukuacha.
Eh?
Natoka kidogo. Narudi pale, unajua pale ndo maskani yangu, sometime nikiwa nimechoka na kuwa niko pale.
Hapana. Oh, samahani. Unafanya kazi gani?
Kwenye masuala ya kazi. Mimi huwa nafanya hizi construction hizi nini hizi. Ni masuala ya kuangalia angalia ujenzi wa barabara mikoani wapi. Mbona unacheka? Sasa mimi naona acha nikuache.
Subiri kwanza, subiri. Umesema?
Sasa mbona unacheka?
Umesema?
Ah,
Nimekushtukia. Wewe mwenzangu. Wewe mwenzangu. Wewe mwenzangu, okay.
So masuala mazuri ya kuulizana masuala ya kazi. Umeona?
Okay, sawa sawa sawa.
Kwa unanicheka, si ndio?
Sikucheki. Ila nimefurahi kwa sababu nimepata mwenzangu. Wewe ni mwenzangu. Hebu acha kufeki maisha.
Mimi nipo tu, mimi Mission Town, kazi maalum sina.
Kazi ona. Yaani nashukuru hata nimegundua mapema kwa sababu ukweli kabisa nimekupenda kutoka moyoni. Kwa mambo ya uongo uongo sitaki kabisa.
Usinitanie. Kwa hiyo unavyomaanisha kwamba fanya kazi mwenzangu wewe unacheka, kwa hiyo wewe pia ndio Mission Town
Hayo madili yetu.
kweli?
Yaani unaona hapa napoishi kuna mwanaume wangu mmoja anaishi Nigeria ndo kanipangia. Na umeona hiyo gari hapo nje. Kaniletea gari ila sijui hata kuendesha.
Hii gari hujui kuendesha?
Hiyo gari. Sijui hata kuendesha. Kwa hiyo kama utanikubalia na utanipenda kweli, tutakuwa tunaitumia kwenye mission zetu.
Bana. Kiukweli unaambiwaje, Mungu hamtupi mja wake, nimeamini. Hii gari
Ya kwangu, sema ndo sijui kuendesha.
na hapa unaishi na nani?
Mimi naishi mwenyewe. Anayelipa kodi yuko nje.
Mimi kiukweli nimekubalia.
Unasema kweli?
Nimekubalia. Ila sasa tatizo ni moja, mnakuwaga hivi.
Ukinidanganya.
Mimi kuna msichana ambaye nilikuwa naye pia tunafanya shughuli zetu hizi hizi. Alichokifanya kiukweli, yani sijawahi kukaa kutegemea. Sio kwamba hataki kuwe tuendelee kazi. Unajua hizi kazi zina miko.
Ndio.
Kaenda kutembea naye yule mzee.
Ah.
Sasa
Okay, mimi siko hivyo. Mwenyewe nitokea kwa nishajifunza vitu vingi. Mimi naomba mimi nawe tukubaliane. Tujue tunaanzia wapi tunaishia wapi.
alafu sasa kingine ni kwamba wewe umedevelop yani umekuwa mkubwa kwa sababu umedevelop kwa sababu una gari, una sehemu.
Ndio nini mimi sijui develop sijui.
Yule ilikuwa wote tunaishi ghetto moja.
Sasa haina shida. Mimi kuna mchongo nakupa. Baadaye kuna bwana mmoja hivi nitakiwa niungane naye. Na yule mwanaume ametoka nje, mimi Kiingereza sijui. Sasa hapo tenda wewe, yaani kama mtafsiri wangu.
Okay. Hiyo sasa nikupe nikwambie kitu.
Yaani
Wewe twende pale, mimi kama kaka yako.
naomba nayojua Kiingereza, si ndio?
Kaka yako alafu sina noma, yani kaka yako ambaye ni mshikaji wako.
Fresh mwana kile ina noma.
Umesema twende basi chumbani.
Subiri kwanza, wewe unakaa wapi?
Masuala ya kukaa ndio yale yale masuala ya kazi.
Unaishi wapi? Nataka kuniambia ukweli. Kwa sababu hapa naishi nyumba kubwa.
Truda, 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 Truda. Mimi nakaa Tandale. Nakaa Tandale bondeni. Na geto la mwanangu ndo nakaa.
Sawa. Sawa, mimi nina wazo. Ila yaani sio kwambiaje? Nimekuamini, sijajua kwa nini ghafla tu mimi na wazo. Kwa nini usihamie hapa? Kwa sababu mimi naishi nyumba kubwa afu niko mwenyewe.
Kiukweli mpenzi wangu, Mungu akulipe, Mungu atakuona na I love you so much.
Subiri, kabla ya yote nataka nikupe sharti moja. Ukija kunichiti, wallahi nakuua. Mwanaume nakuua wewe.
Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Ukija kunisaliti wewe, ukija kunisaliti unakuwa umeingia anga zangu. Sawa? Ni sijui muda, nenda na muda. Umeenda sehemu wahi kurudi nyumbani. Kila hatua zako lazima nijue na kila dili lako lolote unatakiwa uniambie, sawa?
Sawa, hamna shida.
Sijaoga, nataka oga.
Deal done. Tuondoke.
Nataka oga.
Twende nikupeleke.
Sawa.
Bebe wangu huyo.
I love you so much.
I love you too.